Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba watazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media mupo salama na Mwenyezi Mungu ameweza kuwafungulia siku hii ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa Novemba mwaka 2023. Karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji wangu, ni aibu kipindi ambapo nakuta kwamba rais wa taifa anamulikwa na international television, na kumulikwa kwake si eti kwamba anamulikwa ameweza kufanya kazi nzuri. Hapana, anamulikwa na utawala wake duni, utawala wake mbovu. Namaanisha nini? Kituo cha BBC kimeweza kumumulika William Samoei Ruto na utawala wake kwa sababu ya utendakazi duni katika uwanja wa JKIA, nikimaanisha Jomo Kenyatta International Airport. Wameweza kumumulika kwa sababu mvua inanyeshea wateja upande wa JKIA, yaani paa za JKIA zinafuja. Ni aibu sana kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani amemaliza mwaka moja anamulikwa na kituo cha kimataifa kwamba JKIA International Airport ina leak. Na sasa hivi utawala huu wa Bwana William Samoei Ruto umeweza kumwelekezea kidole cha lawama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa sababu International Airport JKIA ina leak, mvua ikinyesha inanyeshea wateja. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi kuhusiana na kisa hichi. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, ni matumaini yangu kwamba utaandamana nami sako kwa bako hadi tamati. Wacha nichukue fursa hii niweze kukushukuru ewe mtazamaji wetu ambaye umejiunga nasi tangia mwanzo mpaka sasa hivi, yani tangia tulipokuwa one subscriber mpaka sasa hivi. Kwa hivyo shukurani kwenu, pamoja na wale ambao ni wageni wameweza kujiunga nasi kwa siku ya leo. Chukua sekunde moja, mbili, tatu, upige subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, ubonyeze kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hewani. Tafadhali tujulishe eneo ambalo hulipo. Nimekuambia kwamba utawala ambao uko mamlakani, kipindi ambapo unakuta kwamba wameweza kumulikwa na rubaa za kimataifa kwa utendakazi wao mbaya, unakuta kwamba ile lawama ambayo wameweza kuwekewa wanaelekeza kuelekea kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. One year down, wanazidi kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Do you think wataweza kufanya kazi kweli? Si miaka 5 itaisha, bado wangali wanazidi kumlaumu Uhuru Kenyatta. Sikiliza. Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has faulted the previous government for the poor management of the Jomo Kenyatta International Airport. His statement following a leaking roof incident at JKIA. Murkomen said the previous government did a shadow work in the maintenance of the JKIA facility and other 12 airstrips across the country. Unasikia mtazamaji wangu, mpaka utawala ambao ni wa Kenya Kwanza ambao umemaliza wani ya mamlakani wanamlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kuzembea kazini na akaweza kufanya kazi duni katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. William Ruto na wafanyakazi wenzake wamemaliza mwaka ngapi mamlakani? Si ni mwaka moja? Okay, JKIA inachukua how long? How long does it take to repair a leaking roof? Hiyo hata ndio watu wanauliza. Wamemaliza mwaka moja na miezi miwili mamlakani, wanataka waweze kuchukua miaka ngapi kuweza kurepair JKIA? Ushuru ndio wanajua kusanya. Wakenya ambao wanatoka rubaa za kimataifa ndio wanajua kunyang'anya masimu zao, eti hii simu ni Samsung, eti hii simu ni Itel, hii simu ni iPhone, badala ya kuweza kuripea. Na wanaelekeza lawama Kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eti kwamba hakuweza kufanya kazi nzuri. Murkomen said the renovation at JKIA in Terminal C and Terminal A was substandard because it was only meant to serve temporarily. Nasikia sasa hivi wameanza kutuambia kwamba utawala ambao ulitoka mamlakani ambapo William Ruto alikuwa mmoja wao, wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuunda JKIA paa, roof ni paa, eti kwamba ile paa ambayo aliweza kuunda ihudumu mpaka kipindi ambapo angetoka mamlakani 2022 September 13th. Kupita September 13th 2023, yani 2022 ingeanza kuleak. Yani wanamaanisha hivyo, wanamaanisha eti Uhuru Kenyatta aliweza kufanya ile kazi upande wa JKIA temporarily ili mradi isimpee aibu, lakini kipindi ambapo William Ruto ataingia mamlakani ianze kumpea aibu. Sikia tu, sikia tu venye wanatudanganya hapa hivi. Yaani wameshindwa kufanya kazi, unakuta kwamba wameanza kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. He made the statement at Ukunda Airstrip in Kwale County. He said the President Uhuru Kenyatta government rushed the project and didn't reach the requirement standards. The CS said most airstrip projects are uncompleted because they were given to unqualified contractors who could not deliver but to waste money and taint the reputation of the current government. Sikiliza tu mtazamaji wangu, unajua anatuambiaje? Eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anajua William Samoei Ruto ndiye atachukua mamlaka, akapeana kandarasi ya kuunda uwanja wa JKIA kwa contractors ambao hawakukuwa wanajua cha kufanya, ili mradi Uhuru akitoka mamlakani wakuje kulaumu William Samoei Ruto kipindi ambapo ataingia mamlakani. Sikiliza tu jinsi ambavyo wanatudanganya. Kwani Wakenya ni watoto? Si Wakenya wanajua kwamba utawala ambao uko mamlakani umeshindwa kazi? Si Wakenya wanajua kwamba utawala ambao uko mamlakani kazi yao ni kusanya tu ushuru, alafu wanaenda kutembea rubaa za kimataifa? Alafu sasa hivi wanaanza kutudanganya. Murkomen said the CS said most of the airstrip projects are uncompleted because they were given to unqualified contractors. Murkomen said the issue of power outage at JKIA is also part of the poor work done by Uhuru's regime. Hey. Sikiliza. Siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona kitu ambacho kinaitwa blackout upande wa JKIA, uwanja wa kimataifa, kitu ambacho hakikuwahi kushuhudiwa katika utawala uliopita. Unanielewa? Wanasema kwamba blackout ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika upande wa JKIA ni kutokana na kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kupaka tope serikali ambayo itaingia mamlakani ya William Samoei Ruto. Mtazamaji wangu, haki ya Mungu, nataka tu uweze kuniambia ukweli. Kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa tunashuhudia blackout kweli upande wa JKIA? Of course, kitu ya blackout nationwide inaweza ikatokea, lakini JKIA generator ilikuwa inajiwasha. Je, William Samoei Ruto pamoja na vibaraka vyake, kuna vitu ambavyo wanaingisha hapa nchini na ndio maana wanazima stima upande wa JKIA na wanazidi kuelekeza lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na kuuliza mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho utawala ambao uko mamlakani unazidi kupitisha kuja hapa nchini, badala ya kufanya kazi wanaelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa rais mstaafu. Tusemezane tu kweli mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho wanapitisha kuja hapa nchini alafu wanaelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa rais mstaafu. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza imeanza kulaumiana kutokana na kitu ambacho kinaitwa paa kufuja upande wa JKIA, yani leaking roofing. Si nimekueleza kwamba maji yananyesha upande wa JKIA. Anyway, kama unadhani kwamba nazungumza vitu za ukora, angalia hiyo kando uniambie, si hiyo ni mvua inanyesha ndani ya JKIA, customers wananyeshewa. Umeweza kuona?
Hiyo ni mvua inanyeshea customers upande wa JKIA. Alafu utawala ambao uko mamlakani ukiulizwa mbona mvua inanyesha ndani ya JKIA, mahala ambapo customers wanaketi wakingojea ndege, wakisubiria ndege, ama kipindi ambapo wameingia wanaketi wakisubiria waweze kuwa cleared, wanasema eti kwamba utawala uliopita ndio uliweza kufanya kazi duni. Kumaanisha huu wakati ambao wamekuwa mamlakani chini ya mwaka moja hawawezi wakaripea chochote. Kazi yao ni kuendelea kulaumu utawala ambao ulipita, ambapo William Samoei Ruto alikuwa mmoja wao. Okay, kama basi Uhuru Kenyatta aliweza kufanya kazi duni, kumaanisha mpaka William Samoei Ruto alikuwa ndani. Na niona serikali ya Kenya Kwanza imeanza kujilaumu yenyewe. Kuna huyu notorious senator from Nandi, Samson Cherargei, ameweza kumwambia Bwana Murkomen, wacha kulaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba yeye ndiye anafaa kulaumiwa kwa sababu kitu ambacho kinaitwa roof ya JKIA inanyesha, na badala yake fanya kazi. Sikiliza jinsi ambavyo Samson Cherargei, seneta kutoka chama cha UDA kutoka Nandi, ameweza kumwambia Bwana Murkomen. To fix leaking terminal roofs in JKIA takes a whole year. Then that means our roads in Nandi County shall not be fixed. This is the highest incompetence and lethargy from CS Murkomen. Unasikia? Huyu ni Samson Cherargei ameweza kumwambia bwana huyu CS Murkomen ambaye anamlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kufanya kazi duni upande wa JKIA. Bwana Samson Cherargei ameweza kumwambia Murkomen hivi, yaani kumaanisha ili kuweza kurekebisha paa ambazo zinafuja upande wa JKIA inachukua mwaka mzima tangia mlipoweza kuingia mamlakani. Ina maana barabara za hapa nchini Nandi pamoja na maprojekti hapa nchini haziwezi zikafanywa. Akamalizia kusema kwamba this is the highest incompetence CS, yaani Bwana Murkomen hajui kazi ambayo anafanya kabisa, hajui kazi ambayo anafanya. Do you agree with Samson Cherargei? Kipindi ambapo Bwana Murkomen aliweza kuulizwa mbona nyumba zinanyesha upande wa JKIA, mbona hawajafanya kazi, mbona JKIA inanyesha ili hali wamekuwa wakikusanya ushuru kutoka kwa Wakenya, alikuwa na haya ya kusema huku akiwa anaelekeza lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Ofisi kama wizara na ningependa kutangazia wananchi kwamba tulipofika ofisi kama ningependa kutangazia wananchi kwamba tulipofika ofisi kama wizara na serikali tulipata kwamba uwanja zetu nyingi zimeachwa na projects mingi ya airport imeachwa nyuma sana. Kwa mfano huko Nairobi tulipata kwamba ile renovation ilikuwa kwa JKIA Terminal 1C, Terminal 1E, 1A, 1B. Tunaona kwamba haswa kwa sababu watu wengi waliona ile uwanja ilivuja jana wakati ilinyesha mvua kwa wingi, ni kwa sababu ile renovation ilifanywa kwa Terminal 1C na E ilifanywa kwa nia ya kwamba hiyo uwanja sehemu hiyo ingevunjwa na ijengwe kitu ilikuwa inaitwa infield project. Kwa sababu hiyo infield project ilihitaji pesa nyingi sana, ile renovation ilifanywa ilikuwa temporary. Tayari nimeongea na wale contractors walifanya kazi hiyo na wahandisi na wasimamishi wa kazi hiyo, na tumekubaliana ya kwamba lazima hiyo kazi irudiwe na irudiwe kufanywa vizuri. Tunaona projects mingi yenye ilifanywa kwa serikali iliyopita, haswa mwisho mwisho ilifanywa kwa haraka na kidogo unaona kwamba haikufikia ile kiwango inahitajika kwa mambo ya projects. Ndio unaona JKIA tuko na shida ya mambo ya stima. Mliona kwamba nilijaribu kusuluhisha mambo ya generator. Juzi bado tulipata shida ya giza, lakini ilichukua muda mfupi kuliko kabla hatujafanya Mabadiliko. Nimeambia KA pia wafanye mabadiliko zaidi, na ule contractor ako site ameshaweka generator, lakini ameenda polepole akisingizia kwamba angeenda kwa mwendo wa kasi ingeleta shida, kwa sababu pia ingeharibu network zingine za stima yenye ilikuwa kwa airport. Nimesema hata kama ni kuongeza makontrakta wengine, lazima tutafute uwezo zaidi kuhakikisha tumerekebisha mambo ya stima once and for all. Hiyo 20 minutes sio excuse ile ya kusema ilikuwa tu dakika 20. 20 ni nyingi sana. Tunataka interchange ya generator ikuwe automatic. Sekundi 30 ndio tunaweza kukubali zaidi. Zaidi ya hiyo ni kulegea kazini. Ile infield terminal hapo nimesema KA wahakikishe wamerekebisha, na ule contractor na engineers walisimamia kazi hiyo lazima wawajibike. Kweli wa mambo, ile scope ya kazi ilifanywa aje mpaka kwamba ikinyesha zaidi ile airport inavuja. Na kwa sababu hiyo ninangojea ripoti ya KA, lakini tayari ule MD wa KA ameniambia leo amefanya mkutano na ule contractor, na wiki huu lazima marekebisho imefanywa leo, ilifanywa jana usiku na leo kwa yale yalifanyika yalitokea, lakini marekebisho zaidi yafaa kufanywa kuhakikisha kwamba ile kazi walianzisha wamemaliza vizuri. Lakini kusema ukweli, hatuwezi kuendelea na hiyo airport vile ilivyo. Tangu ichomeke imekuwa ni airport imeleta shida, hata ile renovation imefanywa imeleta shida. Tumesema tuko na mpango ya kujenga airport mpya, ile inaitwa new terminal kwa upande ya Greenfield yenye iko upande ule. Tayari tuko na feasibility study, kandarasi ya PPP project inaanza Januari, na rais amesema kwa miaka 3 sisi lazima tukue tumedeliver before 2027 a complete new airport ambayo tunajenga kupitia ile mpango ya kushirikiana na wanabiashara ama wawekezaji wa kibinafsi, ile inaitwa private sector. Wao wanafanya ile inaitwa PPP, ushirikiano ya private sector na sisi wananchi wa serikali kuhakikisha kwamba tumejenga airport pia na.
Umeweza kusikia kila kitu mtazamaji wangu, hakuna kenye nitaongeza, hakuna kenye nitatoa. Wazo lako ni lipi? Can you yani just imagine a leaking roof in JKIA takes 1 year to be repaired. How long is it going to take the cost of living to be lowered, to be reduced, the cost of fuel prices in Kenya to be reduced? Ndilo swali ambalo nauliza. Kama sehemu kidogo tu ambayo ina leak upande wa JKIA, na JKIA inaletea Kenya pesa nyingi kwa sababu huko ndio wanabiashara wanapita, huko ndio marais wanapita. Kama ina leak na wanasingizia Uhuru Kenyatta, do you think hii serikali itafanya kazi? Si bado itazidi kumlaumu Uhuru Kenyatta mpaka miaka 5 ishe, alafu waseme tuongezee miaka mingine 5 tutekeleze kazi? Sema nasi tuweze kupata hoja yako ya maoni. Wewe unalaumu nani katika utepetevu upande wa JKIA, tukianzia kunyesha kwa mvua, tukielekea upande wa stima, tukielekea na uzembe ambao unaelekea upande wa unaendelea upande wa JKIA wa taxes? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.